Assalamu alaikum mtazamaji wa Ligi Kuu TV, karibu katika show ya SOKAHAWA. SOKAHAWA ni kipindi ambacho tunazungumzia masuala ya soka mbalimbali huku tukipata kahawa kidogo. Leo niko jiji la Tanga, barabara 11 almaarufu wanasema Kijiwe Nongwa, wenyewe wanakwenda kulizungumzia vizuri.
Abofu Kijiwe Nongwa.
Abofu Kijiwe Nongwa. Tunaenda kupata mawili matatu kutoka na wazee unaona pamoja na vijana kuzungumzia soka letu. Mada basi leo ambayo tunayo tunaizungumzia soka ya zamani, mpira wa zamani ulikuwaje na sasa hivi tofauti yake ni ipi? Watakwenda kuzungumzia na vijana nao pia watazungumzia wa sasa hivi wanauona ni bora au wa zamani. Karibu katika SOKAHAWA, niko na. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Mada umesikia?
Nimesikia.
Baba tuzungumzie, tuanze kwako.
Sawa. Mimi jina langu naitwa Kasidi Kitendo na nukuu historia ya ligi ya Tanzania Bara. Chama cha Fati zamani, kwa sasa ni TFF. Mashindano kutafuta klabu bingwa ya michezo ya mpira wa miguu kandanda hapa nchini kwa mwaka ilianza mwaka 1965. Kwa kuanzia mashindano hayo yalishirikisha timu sita tu zilizoteuliwa na Fati zamani, kwa sasa TFF Tanzania. Timu hizo ni TPC ya Moshi, Tumbaku TCC kiwanda cha sigara Dar es Salaam, Coast Union ya Tanga, Manchester United ya Tanga, Simba zamani ilikuwa Sunderland ya Dar es Salaam na Yanga ya Dar es Salaam. Mashindano haya ya mwaka 1965 yalifanyika katika viwanja viwili tu, Ilala sasa Karume Dar na Manispa ya Tanga kwa sasa Mkwakwani. Bingwa wa Tanzania Bara ilichukuliwa na Simba, ubingwa wa kwanza wa vilabu vya Tanzania Bara kwa mchezo wa kandanda. Hapo nimemaliza kidogo na kuja historia ya Coast Union. Coast Union Tanga, chapake mbwa mwitu. Mbwa mwitu akitaka kusaka akiwa tembo, nyani, wote wanakimbia. Huyu ni mbwa mwitu. Kwa hivyo moja ya klabu za siku nyingi nchini Coast Union ilianza mwaka 1944. Kikundi cha vijana wa shule. Baadaye vijana hao waliungwa mkono na watu wazima wa mwaka 1948. Kwa jina la Coast Union lilipatikana. Tokea mwaka 1979 Coast Union hajawahi kukosa kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa nchini. Vijana hao wenye kutumia jezi nyekundu, jezi zenye rangi mbili tu, nyekundu na nyeupe. Mwaka 1984 timu zilikuwa 8 na Coast walishiriki. Timu hizo ilikuwa Young Africa Dar es Salaam, Simba na Coast Union, CDA ya Dodoma, Majimaji ya Songea, Pamba ya Mwanza, Pani Afrika Dar es Salaam na Kiltex ya Arusha. Ya tatu nakuja, Yanga ndio alikuwa bingwa ligi kuu ya msimu huo mwaka 1984. Zamani viongozi wa Fati ni watu wa mpira wa miguu au kandanda. Kamati ya usimamizi ilikuwa na Saidi El Maamri alikuwa mwenyekiti na Paul W Guiva alikuwa katibu, Malau Mbwana Abushiri alikuwa mjumbe, na Muhammad Misanga alikuwa mjumbe, Abdalla Chenja alikuwa mjumbe, G Matovu alikuwa mjumbe. Hiyo ilikuwa ni kamati ya usimamizi ya watu sita, watu wa mpira tu hao, hakuna mtu wa siasa wala wa pesa hapo. Wa pili, viongozi wa Fati watendaji walikuwa PW Guiva katibu mtendaji, GKA Shija alikuwa katibu mipango na shughuli, alafu E Mlinda alikuwa katibu tawala uendeshaji na maendeleo ya wafanyakazi. Joy Bendera ni katibu wa ufundi, sio ufundi wa utamaduni. Huyo alikuwa ni kocha katika makocha yote Tanzania Bara, yeye alikuwa ndio katibu wao. Misanga alikuwa mhasibu mkuu.
Sawa sawa baba, labda katika hiyo historia yako unatathmini vipi na kwa sasa hivi na kwa nini umeizungumzia sasa hivi ili uwaeleweshe watu kuelewa zaidi kwa kifupi?
Kuelewa, kwa sababu mpira sasa hivi na zamani tulipokuwa sisi wadogo ulikuwa ni wachezaji wa mpira tu, kwa sababu kulikuwa na maendeleo, hakukuwa na vyeti wala nini, ila tu alikuwa katibu mkuu, mweka hazina na mipango. Hawa walikuwa wanaajiriwa na klabu, hawa ndio walikuwa wanaendesha, walikuwa na vyeti.
Lakini mwenyekiti, katibu, nini na wajumbe hawa ni watu wa mpira tu wa klabu ile iliyotokea, kuanzia wazee mpaka vijana, ilikuwa ni mseto. Likawa sasa Taifa Cup wameondoa, ikawa kukawa tena na mpira wa muungano. Ilikuwa timu 4 za toka bara na timu 4 za toka Zanzibar zilikuwa zacheza hapa kuchagua timu ilo kutoka ubingwa na mshindi. Mpira ule ulileta mambo mazuri sana katika nchi hii. Kwa bahati nzuri kwa watu wa Kitanga kwenye asili ya mpira, mtu wa kwanza alichukua katika mpira wa Tanzania bara alikuwa Coast Union, wa pili mtani wetu ni African Sports. Tukaingia kwenye muungano. Kwa bahati nzuri kwa mambo yetu ya Kitanga tukafanikiwa pia. Mtu wa kwanza akawa African Sports, wa pili akawa Coast. Tazama mpira Tanga ulivyokuwa. Lakini ilikuwa ni watu wa nini? Wa mpira walikuwa wamoja, ushabiki ulikuwa mzuri, umeona hivyo, na mambo yalikuwa ushindani. Ukisikia Sports na Coast ilikuwa mji wa vuma, sio sasa hivi hakuna. Mkwakwani ulikuwa unajaa mpaka ndani ya uwanja. Umeona, umati ulikuwa watu wanapenda burudani.
Sasa labda unafikiria labda nini kifanyike ambao kwa sasa hivi kiweze kuleta maendeleo kama yale ya zamani?
Hicho ulichozungumza ni kizuri, lakini kwa sasa hivi vijana wana haraka. Kuna mfano mmoja tu Mwenyezi Mungu ameelekeza, lakini watu wengi hawajui. Mtizame mnyama, mnyama akizaliwa sasa hivi aenda mbio. Lakini wewe binadamu mtizame, ukizaliwa unashikwa, unaketi, unatambaa. Sasa sisi binadamu wa leo hatuendi kama wazee wetu walivyokuwa watumia kibinadamu. Watu wa sasa wanatumia mnyama. Hata leo hii akipanda avune leo hii hii. Ndio maana unakuta mpira umeingiliwa na watu. Kwa mfano, ukikuta kwenye basketball, viongozi wote ni wachezaji wa basketball. Kwenye riadha ukiangalia wote ni watu wa riadha. Ukienda kwenye sijui tenisi, wote ni watu wa kuogelea, ni wale wale. Lakini sasa huku mpira umekuta umeingiliwa. Umeelewa? Sasa hatuwezi, kwa sababu mimi pia ni mdau mkubwa wa Coast Union toka ujana wangu mpaka nimefika hapa, Coast iangalie, nimelea watu hapa ndani, tumeifadhili mimi na wenzangu wengine. Umeona hivi? Coast imeanguka ikiwa chini, hawa wafadhili wote wakimbia, hao viongozi. Lakini ikiwa daraja ni wilaya, sisi wananchi, mimi na vijana wangu na wengine tunashikana, tunaiandaa Coast, inakwenda kidogo kidogo mpaka inapanda juu. Umeona? Inafanikiwa. Ila Coast haianguki, ila inaangushwa.
Sawa. Na mtazamaji, show hewani ni SOKAHAWA. Tunapata kahawa kidogo, tunapata na historia ya mpira na ligi yetu jinsi inavyokwenda. Nini kifanyike, nini mabadiliko gani yametokea, yatapatikana. Tuungana nami katika show hii. Na tumerudi tena tuzungumze na vijana nao kutokana na maoni ya mzee kuzungumza nao vijana wanaonaje soka letu la leo, ndo mapambano ya kisasa hivi au kizamani ilikuwa ni zamani na sasa hivi ni sasa hivi?
Sasa mimi maoni yangu ya kusema kwamba kama tunataka ligi ya Tanzania iendelee na kama tunataka kwamba sisi tuwe kama Uingereza, lazima kila mkoa, kila wilaya iwe na watu wake wa kushangilia timu yao. Umeona? Kwa mfano mmoja wa Uingereza tu, Arsenal ina watu wake wa Arsenal. Ni Manchester na watu wake wa Manchester. Iweje mtu atoke zake Dar es Salaam, yeye aje zake Tanga, alafu watu wa Tanga waishangilie Simba au watu wa Tanga waishangilie Yanga? Hatuwezi kuendelea kimpira. Na jingine, hizi timu za chini kwa nini hazisaminiwi? Kwa nini apewe ufadhili Yanga kama ni Sports Pesa, kama wafadhili wengine sijui nini? Kwa nini wao wanawapa Simba, wanawapa na Yanga, wanawapa na watu wengine? Wadhamini ligi, watoe hela, ligi iwe nzuri, timu zetu za Taifa Stars ziwe nzuri. Kwa ili tuendelee, tunatakikana lazima timu zote ziwe na wadhamini na ziwe zinapendelewa timu zote, kwa sababu sio kama iwe inapendelewa timu moja tu, timu moja tu, haiwezekani. Utakuta hata waziri yeye kwa ukimwambia atakwambia mimi Simba, mimi Yanga. Mbunge mimi Simba, mimi Yanga. Hakuna mtu anasema mimi bwana mtu wa Manyoni bwana, mimi timu yangu ya Manyoni. Hakuna. Sasa hatuwezi kuendelea kwa staili hiyo. Lazima tujipange tukitaka tuendelee. Mimi nashukuru sana tena Tanga, natoa tathmini nyingine kwamba watu wa Tanga kwa Coast, nyinyi mmezunguka nyinyi waandishi wa habari, lakini mnaona, sijui kama utapata jikundi kubwa kwamba la Yanga limekaa sehemu, Yanga sijui nini Yanga katika mpira wa leo. Watu wengi wanaipenda timu yao Coast, na timu yoyote ikija, wacha sijui Yanga akija Simba akija nani, sisi timu zote zikija hizo, sisi tunacheza mpira wetu kama watoto wa nyumbani. Mshanaelewa? Ili tutengeneze. Unajua ukiwa kiongozi sio kama watakiwa kiongozi utoe hela mfukoni.
Kiongozi ni upeo wako, ndio unasaidia timu au unasaidia jambo lolote. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale kwenye uwanja hata kama huna hela, lakini ukajitahidi kulipia ile sehemu, alafu ukatafuta sponsor wa kutengenezea uwanja. Sisi Coast kama Coast kwanza tuna dhamana kubwa sana, hata benki. Tunao uwezo wa kuzungumza na benki, tunao uwezo wa kuzungumza serikalini katika ile sehemu yetu ya uwanja, tukajenga hata ghorofa 3 au 4. Ikawa tuna kambi pale pale kama Azamu, tuna kila kitu pale pale. Natakiwa uongozi wetu ukae, ufanye mipango, na ikiwezekana Coast sasa hivi wamerudi, washabiki wote wako kwenye mudi. Viongozi wa Coastal Union ambao ndio viongozi wangu wakae, waite wanachama, wazungumze na wanachama, wakae vizuri na wanachama. Tujitahidi sisi na viongozi tupambane, tuiondoe Coast kwanza katika hapa kwenye danger zone, alafu tuipeleke Coast kwenye maendeleo.
Sawa sawa.
Asante sana.
Sawa. Baba hapo vipi?
Ah, fresh mama, habari ya sasa hivi?
Sawa.
Kwema kabisa. Mimi naitwa Sefu Chui.
Sefu?
Sefu Chui.
Ah, unatisha.
Nikifa siozi. Mimi Sefu Chui, baba lao.
Sefu Chui.
Mimi maoni yangu kuhusu ligi ya zamani na ya sasa, ipi bora?
Ndio.
Mimi zote niliziona hizo. Niliona ligi wakicheza kina Omari Zimbwe zamani mpaka wakina Mohamed Salmu na wakina nani hao, na hao sasa hivi nimewaona. Kiukweli mpira wa zamani uliochezwa zamani na sasa hivi una tofauti kidogo. Sasa hivi ligi ina msisimko zaidi ya zamani. Lakini ligi ilikuwa ikichezwa sana zamani. Ila wachezaji kidogo mimi ndo wananirudisha nyuma, wachezaji wetu wana asili kwanza ya uvivu uvivu. Kwa hiyo hapa ligi ya zamani ilikuwa bora. Hii ya sasa hivi ina maslahi, ila tu inatangazwa sana. Ila hawa vijana wetu ndio watakiwa wachangamke. Kwa sababu sasa hivi naona fursa iko wazi. Kwa sababu zamani sisi ilikuwa tunamsikia mtu anaitwa Pele Edson, tunamsikia tu na kumuona labda kwenye gazeti la Uhuru na Mzalendo. Lakini leo Messi twamuona acheza sasa hivi, wamuona pale antimbirika, mpira ukisha pale na wewe waondoka ukaenda zako, yani live. Kwa hiyo vijana watakiwa wajifunze, watuchezee mpira wa kweli. Sisi wengine ni waumini wa mpira, ni wapenzi wa Coastal lakini waumini wa mpira. Kama mimi kwa mfano Yanga sijui Simba, mimi kwangu wala hazipo, ila nazishangilia tu zikiwakilisha nchi. Ndio nitashangilia yoyote katika hizo, lakini hapa ikija mimi nataka yoyote achapwe. Ilikuwa kama mataifa mengine. Maana kweli kuna mataifa huko timu ya kushuka daraja ina mafunga bingwa. Umeelewa? Hata hapo uwezo huo upo, ila timu zetu zina hali ngumu sana hizi ndogo, hali ngumu sana. Yaani fimbo ya hapa inayoua ni pesa tu. Kwa sababu hata mimi ni kama nacheza mpira, siwezi shindana na mtu anachukua laki kwa siku wakati mimi napata 500. Yaani itafika wakati hata mle ndani ya uwanja zaka kusimanga, kwa sababu mwenzio kavaa vizuri, anukia perfume, anacheza, kala kashiba, kalala sehemu nzuri, wakutana na wewe ambaye umekula ugali wa jana labda mkagombea. Kwa hiyo pale atakwambia wewe aminyana nini? Wakati mwacheza, wajua mle ndani ya mpira, mimi nimeucheza mpira. Mle ndani ya mpira mimi nimecheza Mau Mau, timu moja hapa Tanga inaitwa Mau Mau, Pera Mugo.
Ucheza timu gani?
Tushacheza na Yanga huko huko Dar es Salaam au Chumbageni inaitwa. Nimecheza muda mrefu sana mimi hapa. Wananijua wote. Hii Coast ilinishinda kwa sababu mimi kidogo sina nidhamu. Nidhamu si mtoto ananiambia nifanye hivi, mimi sina. Ndio maana nikawa timu hizi kubwa sana nikaachana nazo. Kwa hiyo lakini ni mpenzi mkubwa wa mpira. Sasa mle ndani ya uwanja mleweza kukutana na mtu mwenzio, wamuona hivi kabla ya mechi jinsi alivyo, siha yake nzuri, kutokana anasaidiwa na ile timu, kavaa viatu, anakusimanga kweli. Ah, wewe nenda bwana, mchezaji mchafu sijui nini. Sasa wewe ile nani anakuchanganya, mara umempiga ngumi, mara hivi, ndio inakuwa hivyo. Sasa hii Simba na Yanga ni timu ambazo zinapata maslahi mazuri kwa kweli. Kwanza zina watu mmoja mmoja. Kwa mfano sisi tuna ndugu yetu mmoja tu Nasoro, Nasoro bin Slum, lakini tunaye huyu mmoja ana riski riski. Lakini pale Yanga wako kama 40 wale. Kwa hiyo wakikaa wale watu 40 wakisema kila mtu atoe milioni moja moja, wanatoa tu, wakiambiana saizi mpaka saa 5 kila mtu kaleta milioni yake, basi pata milioni 40, wachezaji wanakwenda CV hotel, wanakwenda wapi? Lakini hawa kwetu sasa mtu aliyokuwa kama Bawaziri ana laki, mimi nina 500. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo hapa uwiano wa klabu lazima hizi timu ndogo nazo zipate pate hela. Mpira mbona upo? Na wachezaji hao Yanga, na Simba watoka huku huku, wakivuka kule wanaonekana bora.
Hakuna anayeanza ambaye anajua tayari. Kila kitu kinaanza kwa utaratibu. Ndio hizo taratibu tunazitafuta, kifanyike nini ili kila kitu kikae sawa.
Kwanza.
Tutarudi kwako bwana, naona bado watu ni. Naam.
Salamu alaikum.
Salamu, naitwa nani, natokea wapi? Naona kwa kijiwe Nongwa lakini
Mimi naitwa Nuru Ali, natokea hapa Tanga, namzaliwa hapa Tanga barabara 13. Alafu nimechezea nashukuru alhamdulillah katika wachezaji walichezea timu ya Coastal Union. Mimi hapa nimewahi kuchezea mwaka 97. 97 alishuka daraja. Baada ya kushuka daraja Coast, sisi wenyewe mimi nilikuwa nacheza ligi mbili. Nilikuwa nacheza ligi ya Kenya, Congo Boys, na nacheza na ligi ya Tanga.
Kwa sababu ni watoto tumezaliwa mitaani hapa pale. Yaani ukitoka 13, 11 ni ndio klabu yetu ya Coast. Tumezaliwa huku. Na huyu mzee aliongea, mzee Kitendo, alikuwa ni kocha wa timu ya Coast Kid. Kwa hiyo ni watu ambao tumekulia humu. Ligi za zamani kweli mimi naikuta Fati. Wakati ule Fati ina programu nzuri kusema kweli. Kwanza ukianzia Umishunta. Mimi nimeanzia Umishunta, Umiseta. Umeona nikaja Coast. Umeona wote kina Mameja, kina Rifat marehemu, Rifat Saidi, wote ambao wao ndo wamenikuza mimi. Mimi nilikuwa goalkeeper. Kwa hiyo mpaka leo na mimi na mwanangu yuko Alliance pale, Abdul Nuru, naye ni goalkeeper. Kwa hiyo ukitizama ligi ya zamani ya Fati na ligi ya mfumo wa sasa tofauti kabisa. Tofauti. Kwanza vipaji pia vya wachezaji tofauti. Sisi tumecheza mpira bure. Nimesainiwa mimi na mjomba wangu, mjomba Waziri, bure. Ameniletea fomu bure, nikasaini bure. Mwaka hiyo 97 shilingi sikuchukua. Na tumechezea mpaka tumepanda daraja bure. Si posho upewe chochote. Yaani upewe shilingi lakini unacheza mpira kwa moyo. Mitaani tu upate sifa ile. Ah, yule bwana goalkeeper wa Coast au yule Coast, umeshaelewa? Mimi nimecheza na Edibily Nyamila 90 mwaka 90 Omiseta Zanzibar. Edibily amaliza Omiseta achukuliwa na Yanga. Umeshaelewa? Kwa watu kuna vipaji waviona katika chini Omishunta, Omiseta, unakuja mimi chakula timu ya taifa Omiseta 92. Wakati huo waziri wa michezo Sunday Kayuni. Ukija huku Mwanakatwe ndo TFF. Ushaelewa? Kwa hiyo watu walikuwa kiona vipaji toka chini. Nakumbuka timu ya taifa ya 88 kaka kuona Coastal Union ilikuwa na wachezaji wako sita. Sita, Simba ni wawili au watatu, Yanga wawili watatu. Umeona? Na timu walifunga Uganda Cranes bao 4 finali. Ushaelewa? Kwa hiyo vile vipaji vyote sasa hivi hakuna. Sasa hivi kuna pesa, unataka mchezaji asajiliwa kwa milioni 200, milioni 100, lakini ukimtizama yule na yule ambaye nimecheza naye mimi kama kaka Kasim Mabuda, umeona? Umlinganishi. Kwa sababu kuna vipaji sisi tumekuwa navyo kina Kasim Mabuda, hao makocha sasa hivi kina Mgunda, umchukulie striker kama Mgunda. Sasa hivi hakuna striker kama Mgunda. Tanzania hakuna. Mastrika sasa hivi Tanzania pia tufanya kwa hesabu hakuna. Kwa vipaji kusema ukweli vimekufa. Tatizo liko moja, uchumi. Timu kama Coast zamani tulikuwa tuna Hansi, umeona, tuna wa Tangamana Transport akina Saidi Sudi, umeona, kuna watu wengi, umeona, uchumi ulikuwa mzuri. Wacha pia uchumi. Zamani ilikuwa wachezaji kama sisi tunajitolea, tunacheza kimoyo.
Hapo hapo kwa kujitolea. Je, waonaje kwamba kama Coastal mkawatengezea mentality kama hiyo kama nyinyi? Si nyinyi mpo bana wa zamani mmecheza? Kwa nini nanyi msiwaekee mentality ile kama nyinyi nanyi mnatakiwa mcheze kama sisi? Nyinyi wa zamani ndio mnatakiwa mwapatie ile yale madini ya zamani kucheza ili kutokufikiria posho. Hilo si linawezekana?
Wajua kitu kimoja, unaweza kuwapa lecture hizo wachezaji wa sasa hivi, lakini akisikia mchezaji wa Simba au wa Yanga kasajiliwa milioni 50, akili inaruka. Kwa hiyo hata ukimfundisha bwana huku cheza kwa moyo, wapo hata kina leo kina Mwamnyeto wamecheza kwa moyo, leo ndo matunda yameonekana, amekwenda Yanga amelipwa vizuri, lakini tumewafundisha huko chini, chezeni kwa moyo jamani, mtatoka hapa ni kosi, hapa tuna hela. Umeona? Lakini kutokea ni hapa, na wengi wametoka hapa, wengi tu wametokea huku huku. Umeona? Kwa hiyo hata ukitizama kusema kweli ni uchumi, vilabu vyetu vya chini havina mapato. Umeona? Wadhamini wenyewe, mimi ndugu yangu Bin Slum nimecheza naye kuanzia Miseta, Popatlali mpaka Coastal Union. Huyu Bin Slum wasimuone kama mkicheza mpira, nimecheza naye mimi mpaka picha ninazo. Kwa hiyo watu zamani walikuwa jitolea. Kwa hiyo ukipata mdhamini mmoja Bin Slum hatutoshi Coast.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala.
Tambulisho, unaitwa nani? Tuko hapa kwa kijiwe Nongwa, lakini jitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Alhaji Salim Bawaziri. Mimi naishi Donge lakini ni mwandamizi wa klabu ya Coastal Union.
Mwandamizi wa klabu ya Coastal Union.
Sasa labda mimi nianze moja kwa moja. Timu yetu ya taifa Tanzania itakuwa kama ya Uingereza. Kwa sababu Uingereza wana ligi nzuri kubwa, hakuna ligi nzuri kama timu ya Uingereza. Lakini hakuna timu mbaya ya taifa kama Uingereza. Kwa sababu wachezaji wote wale unaoona pale Uingereza wanashamiri, wanafanya vizuri, lakini baadaye wanakwenda kucheza mpira kwenye nchi zao. Sasa sisi tupotea wapi? Sisi zamani, sasa hivi ukitaka kupata timu ya taifa kwanza, lazima mchezaji atoke kwenye ligi kuu. Kama mchezaji hakucheza ligi kuu yuko Handeni, nani atamuona mzuri mchezaji wa Handeni? Kwa sababu hachezi ligi kuu, kwa hiyo mpira wake unamalizika huko huko.
Lakini zamani tulikuwa na mashindano ya Taifa Cup. Haya mashindano ya Taifa Cup ndio yalikuwa yanazaa vizuri timu ya taifa, kwa sababu kila mkoa ulikuwa na ligi za wilaya. Kwa mfano kama Tanga, sisi tukitaka kucheza timu ya mkoa, kupata timu ya mkoa lazima tuwe na mashindano ambayo tutahusisha Handeni, Lushoto, Pangani. Kwa hiyo wale wakishapatikana timu kule wanatengeneza timu ya mkoa. Kwa hiyo timu ya mkoa ikienda kwenye mashindano, ina maana tayari mkoa umepata wachezaji kutoka wilaya zote. Kwa hiyo na timu ya Tanzania ya taifa katika Taifa Cup pia watapatikana wachezaji ambao hawakutokea kwenye ligi kuu, na pia ligi kuu watapata wachezaji wazawa kutoka kwenye mashindano hayo ya Taifa Cup. Kwa hiyo mimi nadhani kutengenezwa mpango mzuri wa haya mashindano ya Taifa Cup yarudishwe, yatengenezwe sehemu fulani yarudishwe, kwa sababu haya mashindano ya Taifa Cup hayachezeshwi na mtu ambaye si mzawa katika nchi hii. Wanacheza wazawa watupu. Kwa hiyo utapata cream ya timu ya taifa wazuri kwa kutokea mashindano ya Taifa Cup. Moja. Cha pili, hata sisi Coastal Union hiyo mwaka 88, wa 88 mimi ndo katibu mkuu wa Coastal Union ilipokwenda kwenye mashindano ya Eastern Central pale Nairobi. Mimi ni katibu mkuu wa Coastal Union. Na asilimia kubwa wachezaji wetu tuwapata ukiwasikia kina Razaki, kina Mwakuluzo, kina Nasina Pili, wote hawa walipatikana wachezaji hawa kutoka timu za Mwakidila, Mwamboni, Chumbageni tuliwapata. Lakini katika mfumo huu wa Maumau kina Elmaumba, katika mfumo huu ambao nimekueleza kwa ajili ya mashindano ya Jimbo Cup, tulikuwa na mashindano ya Jimbo Cup kwa kutanisha wilaya zote. Kwa hiyo tunapata na sisi mkoa vile vile kupata wachezaji, hata Coast walipata wachezaji wengi kwa ajili ya mashindano hayo. Sasa msimu huu tunaokuja nao sasa hivi, vipi tunakuwa na ligi nzuri katika Tanzania? Vipi kwa mfano sasa hivi unavyoona karibu asilimia kubwa wachezaji wa Tanzania wanaocheza wengi wametoka under 20 ya Coastal Union. Na kipindi kile kulikuwa na mashindano ya High Cup na ilikuwa na kituo kimoja. Sasa hivi nao inaonekana mashindano ukitoka hapa uende ukacheze Mwadui, ukitoka hapa ukacheze Lindi, hiyo timu ya taifa utaipataje? Timu ya taifa utaipata nzuri. Kwa mfano Chamazi pale watu wote under 10, under 20 watakuwa pale. Kwa hiyo pale watapatikana mwalimu atasimamia na kuweza kuchagua timu ya taifa nzuri ya vijana. Leo kesho kutwa under 20 za Mwadui, ni mwalimu yupi atakwenda Mwadui kwenda kuangalia mechi ya under 20 ya Coast? Kesho kutwa tuanze Kagera, Yanga za Kagera under 20. Nani atakwenda Kagera kuangalia mechi ya under 20? Kwa hiyo under 20 wangewekwa kituo kimoja. Kama vile World Cup watapata timu nzuri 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 ya timu ya taifa. Coastal Union sasa hivi tunacheza ligi kuu. Hatuna ufadhili. Ufadhili mkubwa tunategemea ya Azam. Tunategemea Nasoro katika kufadhili. Lakini hata hivyo tunachokosea sisi upande wetu sisi tunategemea ufadhili ambao tayari ushatengenezwa na TFF. Sisi kama Coast tunatakiwa tupate wafadhili wetu wenyewe, sio wa Azam, sio wa Voda wala KBC. Na ndio sasa hivi tuna mipango kuzungumza kama ni Kilimanjaro Blanket, Kilimanjaro Cement na nini, hawa pamoja na mkuu wa mkoa waweze kuisaidia Coastal Union kufanya vizuri.
Sawa bana, tu kwa kuongezea tu kidogo, ukitazama labda kwa sasa hivi ligi daraja ya kwanza na la pili, vipaji unaizungumziaje? Ligi daraja ya kwanza na la pili.
Kusema kweli zinalingana, hazipishani mbali. Huku kwetu inaonekana ligi kubwa kwa sababu Yanga na Simba ndio watu wanaikuza hiyo ligi, lakini kule kuna soka kwenye ligi daraja la kwanza. Kuna vijana wengi sana wanacheza vizuri na wengine wameshindwa kupata nafasi kwenye ligi kuu, wanacheza ligi daraja la kwanza. Na wewe utaangalia tu kwenye EFA, umeona Yanga walivyosumbuliwa na ligi daraja la kwanza. Yao nani, Azam, Yanga. Hata Yanga wamefungwa na African Sports timu ya daraja la kwanza. Kwa hiyo hili ligi daraja la kwanza ya bodi ya ligi au TFF wenyewe waitizame sana, na tunaweza tukapata wachezaji wazuri kutoka timu ya taifa kutoka kule, kwa sababu kule asilimia kubwa hamna wachezaji wa kigeni kwenye ligi la kwanza, na ndiko ambako tunaweza kutengeneza timu nzuri ya taifa Tanzania. Mimi naona bodi ya ligi mpaka sasa haijafanya vibaya, kwa sababu watu lazima wafanue. Kuna mambo yanayoendeshwa na TFF na mambo yanayoendeshwa na bodi ya ligi. Bodi ya ligi wanafanya vizuri, hata maamuzi ya haraka wanafanya kwa uamuzi wanaoboronga. Ratiba inaenda vizuri. Waendelee kusimamia katika taratibu huu, hawajafanya vibaya.
Mtazamaji wa Ligi Kuu, bado tunaendelea na SOKAHAWA tukizungumza mawili matatu kuhusiana na soka letu la Tanzania. Tumemaanisha kwamba ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Mengi yamezungumzwa na show hii itaruka kila siku ya Jumatano saa 7 mchana. Tuendelee. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Na nimesikia tetesi kwamba ndio mwenyekiti wa Kijiwe Nongwa.
Mimi ndo mwenyekiti wa hapa. Bodi ya ligi wamejitahidi kiasi fulani, sababu katika ligi 10 bora Afrika tumetajwa ni ligi ya 8 katika Afrika. Kwa hiyo Uchumi, wazee wangu wamezungumzia zamani. Zamani mipira mingi ya kujitolea, watu wana uchungu kwamba Tanga yetu, Tanga yetu. Hata timu za zamani zilikuwa na ushindani. Sasa hivi timu ambazo zina ushindani unaweza kukuta ni 4 mpaka 5. Ni uchumi ndio unawafanya wanakuwa na ushindani, kulipana kwa wakati, kambi, wachezaji wenye uwezo kutoka nje ya nchi. Lakini timu za kuanzia chini, kuanzia nafasi ya 10 zinakuwa uchumi wao sio mzuri. Wa hivyo uamko wa mashabiki viwanjani, tunakuwa tunajitokeza katika mechi mbili, yani Simba na Yanga. Mechi nyingine tunaziacha, wakati mechi zote ni pointi 3 na muamko ni ule ule, na timu ni ya mkoa inatakiwa isapotiwe kwa mechi zote, sio mechi moja. Kama uamko wa leo wa mechi tunacheza na Yanga ni tofauti na muamko wa mechi nyingine zozote, wakati zote ni pointi 3. Kwa hiyo watu wa mkoa wa Tanga na mikoa mingine wajitahidi kujitokeza katika mechi zao zote za Ligi Kuu Tanzania Bara. Mfano ulio hai, timu ya Biashara, wao wanatumia uwanja wa Karume kule kwao, wanajitokeza katika mechi zao zote, na hata katika ligi kuu wako katika nafasi ya 4. Ni uamko wa mechi zao zote. Kwa hiyo nawaambia wenzangu wa Coastal Union na wananchi wote wa Tanga, viongozi, mashabiki, tujitokeze katika mechi zetu zote.
Na baba, tumerudi kwako, labda una maoni yoyote au una jambo lolote la kusema zaidi ya yale tuliozungumza?
Iko zaidi hawa marefari, hii bodi ingeweka zawadi kwamba mechi 5 amechezesha mtu vizuri apewa zawadi, mechi 5 kachezesha vibaya huyu anateremshwa daraja. Kwa sababu kama mfano mmoja, Zanzibar ilichukua Gossage zamani kule kule Uganda kashinda. Kulikuwa na ndugu yangu nimesoma naye, ni kocha mpaka leo simjui kama yuko Zanzibar au yuko Uingereza, aitwa Hafidh Badru. Aliambia ile bodi ya ZFA kwamba lazima refari apewe zawadi akichezesha mechi 2 5 nzuri, lakini kama amechezesha vibaya anateremshwa. Akaambiwa rushwa, akaambiwa rushwa ndio zipo, kwa sababu yeye wewe utasema rushwa hakuna, ila yule akienda dukani itakuwa rushwa kawekewa kwenye mchele. Umeona? Lakini ukifanya hivyo itakuwa ile rushwa imekatika. Umeona hivi? Na marefari watakuwa wameogopa. Umeona? Na mpira umefanya nini? Unapanda. Sasa alipokuja kwenye kiwango kile nikaona Zanzibar walifanikiwa na wakachukua Gossage. Umeona kule Uganda wakaifunga timu ya Uganda wakachukua kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo Coastal Union ni klabu kubwa sana. Zamani ilikuwa klabu ya kwanza kutembea na ndege katika ligi ya ndani na Mwadui. Umeelewa hiyo? Sasa watu waandishi, nyinyi vijana wa sasa, naona kwenye magazeti wanasema Coast ni Mbukeni kapanda ndege Dar es Salaam kwenda Mwanza. Hii chukua historia, tafuta wazee, uitizame, je, hawa walikuweje zamani? Utapata kitu kilikuwa cha kweli. Lakini sasa hivi nyinyi waandishi vijana mnazungumza sana siasa, sio ukweli. Kwa sababu ukweli unauma. Mfano mmoja mkubwa ilikuwa sisi mwaka ule 98, mchezaji alikuwa anakaa miaka 3 klabu, ndio maana tukashinda sisi. Ilikuwa ukisajili kwa mwaka unasajili wachezaji 3 4, kwa sababu ile part ya sera ya mpira wa klabu inapatikana. Umeona hiyo? Lakini leo unakuta mtu anasajili watu 15, wanatoka 15. Sasa unakuta ile key hamna. Yeah? Mkifungwa mwasema tunaonewa. Hakuna kuonewa. Umeelewa hiyo? Sasa viongozi wa sasa wengi si watu wa mpira, hawakucheza mpira kwenye dakika 90 au 120. Umeelewa? Ndio kosa hili kubwa, ndio maana watu wanakwenda kisiasa. Hawaendi kisheria za mpira. Mpira sasa hivi ni kazi. Umeona hivi? Kwa sababu ukichukuliwa leo hapa mchezaji anakwenda Uingereza, tayari kama John kachukuliwa na mbwana kapelekwa kule. Tayari kisha kuwa mchezaji amecheza miaka 17. Tayari kisha kuwa mchezaji wa kimataifa. Umeona hivi? Sasa kuna wengi, hata hizi timu za wenzetu tulizocheza nazo juzi Mauritius, wengi wachezaji watoka nje. Sisi tizama wachezaji waliotoka nje pale ni wawili tu. Mpira ni ubalozi. Mpira, riadha ni ubalozi, kwa sababu akienda nje kama juzi ilipokuwa Mauritius, bendera ya Tanzania ilipepea. Watu wa nje pale walikuja nchi mbalimbali. Wanajua timu ya wapi? Tanzania. Kiongozi nani? Ni Magufuli. Kuna kitu gani? Kilimanjaro. Sasa unakuta tunatangazia utalii.
Lakini sasa Tanzania leo kama juzi nini Simba wamepewa visiting Tanzania. Ni nani? Ni ule mama. Ndio haya maneno yangu ninakueleza. Kama bila hivyo kuwa balozi hatuwezi kufanikisha. Tuondoe siasa, tuondoe mambo mengine ya Usimba na Uyanga. Kwa hivyo mimi kama mzee nasema na hii klabu kwa sababu mapenzi yangu ni mpira, matembezi yangu ni mpira, umalaya wangu ni mpira. Ndio maana ukaona nina afya, nakaa hapa, nazungumza na vijana, pressure sipati. Ni kutokana na shabikiana watu. Natoa jasho.
Kabla hujamaliza, baada tuzungumzie kidogo kuhusiana na ligi daraja la kwanza na la pili.
Ligi daraja la kwanza la pili ni nzuri. Tulikuwa inaanza daraja la 4, wilaya, mkoa, kanda, umeona? Inakuja anaingia nini katika ligi kuu. Sasa hizi daraja zote zilikuwa hapo. Sasa mchezaji huyu unamkuta anakwenda kwa muda miaka 5 4 kwenye timu yake moja. Umeelewa? Sasa unamkuta tayari ameingia mahaba na ile klabu. Yule jamaa sasa hivi kacheza Coast, kaenda kwenye Gossage, kaangaliwa huyo, kaenda za Qatar. Sasa hivi ni tajiri mzuri.
Shukrani sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Ligi Kuu TV, imefikia tamati ya kipindi chetu cha SOKAHAWA. Mwanzo wa kipindi, maandalizi mazuri ya kipindi chetu. Kipindi hiki kitakuwa kikikujia kila siku ya Jumatano saa 7 mchana. Tumezungumza mengi kuhusiana na SOKAHAWA. SOKAHAWA ni kipindi ambacho tunazungumzia masuala ya mpira na huku tukipata kahawa kidogo, vijiwe vya kahawa, na leo lilikuwa barabara ya 11 Kijiwe Nongwa. Tumezungumza mengi na wazee wetu pamoja na vijana kuhusiana na soka letu. Waswahili wanasema mgagana upo hali wali mkavu. Hili ni jiji la Tanga. Aliyokuwa nyuma kamera ni Karim Boimanda. Na kusihi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa jina la Ligi Kuu TV na pia kutufuata katika kurasa zetu za kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la TPL Board.